Nikamwambia bwana, kuna umuhimu wa kufungua duka pale Salamanda, na kama unavyoona jengo sasa hivi hili hakuna pa kupitika. Kwa hiyo naamini wadau wetu, watu wengi wanakuja hapa kujipatia bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ukija ukitaka nguo zipo, ukitaka simu bwana Zahoro yupo, ukitaka chakula hapa kuna restaurant ya ndugu zetu hapa Seafood Lovers.
Restaurant.
Kwa hiyo muhimu zaidi kama unavyosema, mimi nilichofurahishwa zaidi kwa bwana Zahoro, kuna simu ya kila Mtanzania ambaye anaweza kuafford maanake sasa hivi dunia ishahamia kiganjani na watu wengi wanatamani kuwa na smartphone.
Kabisa
Hata sisi mashabiki zetu wanatusupport, wanatuunga mkono kwa sababu ya hizi smartphone.
kabisa.
Sasa kama kuna simu mpaka ya 50,000, hiyo ndo kitu kikubwa zaidi.
Kabisa.
Simu ya 50,000 hilo ni swala kubwa sana na muhimu sana kwamba ujumbe ufike. Najua leo kuna waandishi wengi sana hapa, watu wetu wa online nafanya kazi kubwa. Muambie Watanzania kwamba ukitaka simu ya shilingi 50,000 inapatikana Salamanda Tower, Zahoro Matelefoni.
Telefone.
Kabisa.
Sawa, hapo kwa Omari, wewe tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao walihusika na jengo la Salamanda.
Sio kuhusika, huyu ni mfanyakazi na yupo kwa head of creative
Mkurugenzi.
Safi kabisa.
ambao ni mkurugenzi wa creative. Ubunifu wote unauona GSM Mall, unauona sio Max wapi, popote unahusisha makampuni ya GSM, huyu ndio head. Kwa hiyo mnavyochukulia, ukishakuwa mkurugenzi, maanake wewe ndio mbunifu mawazo makubwa.
Watu.
Sawa sawa, swali langu kubwa kwake hapo ni atueleze kuhusiana na uwekezaji ambao unafanyika hapa Salamanda. So far tunaona wafanyabiashara wengi wanaingia, wewe ni labda mfanyabiashara, kipi ambacho kinavutia, soko lake likoje kwa hapa, pamoja na mambo mengine.
Sawa. Pita kwa
Kwanza tulichohakikisha, unajua jengo letu hili la Salamanda ni rahisi kufikika kwa sababu tuko karibia na mnara wa kihistoria Askari Monument pale.
Askari Monument. Kwa watu waliosoma archaeology pale University of Dar es Salaam wanajua historical background ya ile pale.
Yule askari ukifika pale ni rahisi kuliona jengo la Salamanda, lakini ni jengo ambalo lina huduma mbalimbali. Kuna apartments ziko juu, ukiachana na apartments kuna maofisi yako juu, ukiachana na maofisi ukija huku chini sasa kuna maduka ya binafsi ya GSM, lakini kuna watu mbalimbali ambao si brand za GSM ndio kama kina Zahoro. Lakini pia watu hawapati tabu hapo kwa sababu shida kubwa ya mjini ni parking. Pembeni ya jengo pale kuna kiwanja kikubwa sana, nafikiri sijui square mita ngapi zile, sijui 2000, lakini kote ile ni parking.
2500.
Kwa hiyo mtu hapa akija, huwezi ukaona mtu ambaye anafuata huduma hapa Salamanda analalamika kuhusu parking, kwa sababu parking ni ya kutosha. Lakini kama haitoshi, ndugu yetu Zahoro leo ameamua kushusha ofa shilingi 50,000 kupata simu ambayo itapatikana Salamanda. Jamani, hata dada wa kazi anaweza akaamua ile 50,000, maana madada wa kazi kuna viwango vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na nini, anaweza akajikuta naye ana kasimu, anaingia Instagram, anaona wasanii anawapenda ndugu zetu kina Mwijaku.
smartphone.
Na kwa hiyo mi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na wewe mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Sawa, nina mawili ya kumalizia, sorry. Jana tulifanya mahojiano na Mwijaku, alikuwa anatamani sana kwenda Umra na akamwomba GSM ama Salam ndugu yake GSM, ama ikishindikana hata dada yao yule mwenye perfect kanzu aweze kufanikisha yeye kwenda Umra. Leo Mwijaku yupo na wewe upo.
Hilo limeisha hilo. Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwa imani yetu ni jambo la heri, na hilo naamini kwa upande sababu limeshaisha, limepita hilo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mimi na swali moja,
Sasa nimalize kabisa.
Hilo mimi nitalipambania mwenyewe.
na swali
Sawa,
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ah.
Takbir!
nimalize.
Mzee
Takbir!
Lakini pia tuna mzee wetu.
bado mimi na swali kwako.
Ndo nataka niulize mimi
Nini kinachofuata sasa iko wapi baada ya Salamanda?
Okay.
ni Mwanza. Baada ya Salamanda ni Mwanza.
Sasa hivi lakini tuongelee kwanza Salamanda.
Salamanda.
Sawa,
Sawa.
Video
namalizia mwenyewe. Mko huyu ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba alitufungulia ni wa Yanga.
Yeah.
Kufanya Kwenu kazi mkiwa watu wa Simba na Yanga kuwaweka sawa mashabiki wakiwa kwenye shughuli kama hizi. Hiyo
Maana yake kwamba mpira wa Tanzania sio uadui.
Swadata.
Kabisa.
Kwa maana kabisa wewe Omar. Kwa maana
Mpira wa Tanzania ni burudani, kuwaweka watu karibu, na ndio maana tukitoka pale uwanjani tunakuaga mambo tumeacha pale pale. Mimi ukiona watu wa Simba na Yanga wamepigana, unajua wao ni washamba. Umeona eh? Kwa hiyo muhimu kabisa nachoweza kusema ni kwamba mpira na haya mambo yote yanatuweka pamoja. Ndio maana leo unaweza kuona tumekata utepe, tuko na rais wa Yanga, lakini yuko pia Muchacho, na sasa hivi tunamkaribisha makamu wa rais wa Yanga ndugu yetu Arafat, naye anaweza kutia neno.
Wa Yanga Bwana Arafat. Mtu wa maana kabisa.
Ni mtu wa maana kabisa kama unavyomuona,
Yuko katikati ya mashabiki wa Simba.
Hana shida.
Hana shida. Na tarehe 30 tutaenda kumsupport.
Na wataka fainali hao. Ili tano mara mbili.
15.
Sio 20, sio 20
Sikiliza basi, sawa, mimi mdogo wako basi mheshimu hata huyu mzee. Anaweza kukuzaa huyu.
kabisa.
Mheshimu na hisia zake basi.
Wewe kila mara lazima unaisha zile tano.
Mheshimu bwana, utamuua huyu.
Na mimi nitakuja kulipa kisasi, nitakufunga zaidi ya tano. Umeona? Sasa hivi unajua kuniambia kila saa tano tano, moyo wangu unakwenda na moyo. Moyo unaniuma sana.
Kwa timu hii.
Haya, lakini mimi nakwambia, labda mimi kama mimi niko hai, zitarudi zile tano.
Zitarudi zile.
Zitafika mpaka saba. Muchacho baba lao, Matelefoni baba lao.
Tunaye rais wa Yanga hapa, rais wa Yanga leo,
Makamu wa rais.
makamu wa rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Leo Zahoro amekuja kuwekeza hapa. Tunaelekea miaka 3 ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Tunazungumza mafanikio katika taifa hili. Miongoni mwa wawekezaji kijana kabisa ambaye amenyooka akaamua kuwekeza kwenye smartphone, Zahoro leo anaonyesha kajipanua zaidi. Maanake mama anaupiga nyingi. Una neno gani kumwambia kwake bwana Zahoro Matelefoni?
Mimi nampongeza sana kwanza Zahoro, lakini kwa ambao wameanza kutumia smartphone Tanzania, jina la Zahoro sio jina geni, ni jina kubwa sana
Naam.
Sana na Mwenyezi Mungu amjalie
Naam.
jaliwa.
ila jina lipate kuendelea kabisa
Ukipita pale kwenye roundabout ya Uhuru na Msimbazi, lazima ukutane na Zahoro Matelefoni.
Lazima ukutane na Zahoro
Kwa wageni inawezekana jina wakaliona ni geni, lakini ni mzoefu kwenye biashara hii na amekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana katika matumizi ya smartphone Tanzania, na tunaona anaendelea kuleta mapinduzi haya.
sana. Na ukiona biashara inatanuka basi ujue anajulikana kama Chief za Muchacho.
kabisa, kabisa. Kama mchana aonekana asomjua matatizo,
Inaonekana
Zahoro mwenyewe unasemaje?
nani asomjua mchacho?
Mimi
Simama hapa.
Zahoro, naomba utupe neno la mwisho.
Sawa, unasemaje?
neno la mwisho,
Simama hapa. Geuka hivi kamera unasema kisogo utani.
Na swaumu hizi tusije tukadondoka bure.
neno la mwisho, leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana katika na hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio Zahoro. Ndio. Kabisa.
Leo tumefurahi sana kuzindua duka letu hapa katika jengo la Salamanda,
Naam.
Posta Samora, karibu na BS Mill, GSM hapa. Tuko duka namba 11. Ninachowaambia, ukifika hapa Salamanda, duka lipo namba 11. Tumetoa ofa kubwa sana, lakini kwa Salamanda tu shilingi 50,000 Aquos, GB 32 RAM 3.
Tu. Si.
Hilo ndilo ninalowaambia Tanzania.
Hatari.
Wale ambao hawawezi kutumia smartphone, sio hela nyingi, hapana.
Kila mtu
Waje Salamanda, shilingi 50,000 yako unapata simu ya maana yenye warranty ya mwaka mzima na kila kitu.
Sifa ya Salamanda hapa wanafanya biashara mpaka usiku.
Yes.
Ukiingia hapo Max wapi usiku mpaka saa 4.
kama mwezi huu wa Ramadhani mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 tuko hapa.
Sasa na wewe utakuwepo usiku mpaka saa 4.
Siku nyingine nitakuwepo, tarawih, yaani unajua tena vijana wapo
Akishamaliza kuswali tarawih atakuwepo.
Yaani
kama mimi. Unajua
Maana duka ndio nataka duka liwe wazi.
duka litafungwa wakati mall inafungwa.
yes. Yes, yes.
Jengo likifungwa na
Hii ni biashara kubwa, biashara kubwa inajiendesha hata kama mwenyewe haupo.
Mkurugenzi hayupo.
Yes.
Ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni Zahoro Matelefoni, nimpongeze, lakini nichukue nafasi pia kumpongeza makamu rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Ulichokifanya mnaonyesha ushirikiano. Wanasema kwenye maendeleo ukiweka ushirikiano basi mtapiga hatua. Viongozi wa Yanga mmekuwa sio wachoyo, hasa nakuja swala lana kijana wetu amepita mikononi mwetu, wengine tunamfahamu. Siku za ajira tunapunguza wimbi la vijana ambao watafanya vitu vya hovyo mtaani.
Lakini pia naweza kusema kitu kimoja kwa upande wa makamu hapa wa rais na Zahoro.
Ndio.
Unajua Zahoro ni shabiki mkubwa wa Yanga, safara yote ile anakata tiketi anaenda. Kwa hiyo hii pia naona uongozi umeona kabisa kwamba kuna haja ya kumsupport, kwa sababu kama yeye anajitoa ni vizuri na wao kumuonyesha love. Ndio maana ameweza kupata rais na makamu wake.
Kwa pamoja.
Ni kweli Zahoro amekuwa mtu wetu sana,
Eh?
Ommy Dimpoz, na swali.
Ngoja ngoja. Anaongea makamu wa rais wewe.
Amekuwa kila ilipo Yanga, hata wakati wa paredi ambalo tutairudia tena muda sio mrefu kutoka sasa. Ommy,
Unasemaje? Ah, hiyo haiwezi kutokea.
Ommy, tutakualika na wewe kwenye paredi na mzee Chacho. Zahoro alikuwepo na akabebwa juu na Yanga. Kwa hiyo Zahoro yuko
Jamani, sasa official, naomba mheshimiwa makamu wa rais, mtolee simu makamu wa rais kuonyesha ishara.